Yaani binti yangu Beatrice Mwaipaja, umejua kuniliza kabisa leo. Na unajua akina mama tulivyo na machungu, tukisia mwenzetu kaguswa. Lakini baada kadiri nilivyokuwa naendelea kukusikiliza, machozi yanakata. Naona kama unanitoa kwenye uwepo wa uchungu. Nikwambie binti yangu, kama unataka kutoa nyimbo, si utoe nyimbo tu. Wewe ni mtumishi, wewe ni mwimbaji wa Injili. Kiki za nini? Maana hichi kitu mimi sioni kama kitu cha kawaida. Wewe mwenyewe unamlaumu dada yako, unarudi unasema sio kosa lake. Unasema na mimi nilikuwa hivyo, lakini niliponywa. Hapo ulipoponea huwezi kumpeleka dada yako. Mpaka uje ututangazie sisi, umuumbue, umchafue. Maana usijidanganye kuwa umemtetea, umemchafua. Na mama yenu yuko wapi? Amekaa kimya. Hivi unavyoziona familia za watu, rafiki zote zimenyoka hivi. Zina matatizo kama hayo na mengi mengi makubwa. Lakini wanasuluhisha ndani kwa ndani. Raha ya familia ni kuonekana nje wote mnapendana, mmeshikamana. Na sisi tunavyowaonaga mabinti wazuri waimbaji. Leo kabisa umetutoa kwenye mstari kabisa. Kabisa. Sasa mimi nikwambie kitu. Mimi binti sijamuona vibaya kama nafanya kweli amtunzi mama yenu hadi nakapo na mata. Au wewe unafanyaje sijui. Mimi nimekuona vibaya wewe. Wewe uliyeleta jambo la familia kwa watu, kuzua taharuki. Umefanya vibaya sana. Umefanya vibaya sana. Au ulipoponea si umpeleke. Unasema mama yako analipuka mapepo, miaka yote mapepo ya mama yako yanalipuka tu, hamjapata suluhisho. Leo ulivyolileta hapa kwa watu ndo yamepata suluhisho. Binti umefanya vibaya sana, afu mimi nilikuwa nakupenda, kwa hili sijapenda kabisa.